Al Kheri Online TV.
Tunaombea kwamba thamani hii kisha tumkaribishe shekhe wetu, imamu wetu, tunaombea kwamba thamani hii kisha tumkaribishe shekhe wetu, imamu wetu ambaye yeye hatuwezi kumpatia muda. Tufahamu kwamba programu hii ni maalum kwa ajili ya kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa msikitini Masjidi kwake ikiwa ni gharama karibu sana uweze kufikisha mada yako ambayo inasema umuhimu wa kutaka mambo makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tufanye nini? Hayo yote ataeleza sheikh wetu. Karibu
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله. Mtu katika daladala mtu mzima, lakini kwa sababu yeye katika mwanzo anashindwa kumpisha pa kukaa, siweza kumsaidia mzigo kama ambavyo riwaya aliyoitwa Sheikh Riyad, namna gani Bwana Mtume alikuwa anaambia kwa Waislamu. Lakini kwa sababu ya program na ratiba tutafuata vile ambavyo inatakiwa iwe. Mazungumzo yetu inshallah tulikuwa mafupi sana katika kuoneshana na kuzinduana namna gani tunatakiwa tuwe mbele ya Mwenyezi Mungu katika tunapomuomba. Siku moja katika safari zake Mtume wetu sallam, katika hadithi ya Imamu Tabarani iliyo katika Mu'jam, katika safari zake Bwana Mtume majangwani alikutana na bedui mmoja, akapita nyumbani kwake. Yule bedui akamkirimu Bwana Mtume sallam, akamkirimu kwa namna ambavyo mgeni anakirimiwa. Bwana Mtume akafurahi sana na takrima ile, na kama mnavyojua mgeni ni mtu ambaye kwamba anatapatapa, hajui wapi atapata nini, na pengine awe ni maskini hana cha kutumia, pengine awe kaibiwa, pengine anacho chake huko aliko ni tajiri, lakini pale aliko maskini hana kitu. Na zamani sio kama sasa, kama mtu atabeba credit card, atabeba simu, atabeba pesa, hakuna kitu kama hicho. Zamani mtu anabeba pesa katika mfuko, na kama hana anakuwa hana hanani, inabidi mtu labda aombe au aathirike. Lakini bedui huyu alimpokea Bwana Mtume akamkirimu. Ni mtu ambaye ni karimu, malaktahu, unakuwa umemmiliki yule mtu, anatafuta kila namna aweze kulipa takrima ile. Kwa hiyo Bwana Mtume akamwambia yule bwana, idha jita bil madina fa'tina, katika safari zako ukitokezea ukaja katika mji wa Madina, basi njoo na nyumbani kwetu, tusaidie na sisi uje nyumbani kwetu. Wa baada ayamin qalila, baada ya siku chache yule bwana akafanya safari ya Madina, kisha akenda kwa Bwana Mtume. Alipofika Bwana Mtume akamkirimu vya kumkirimu, na kisha akamwambia sasa ni wakati wa kuondoka. Sasa je, unataka nini? Salni, niombe nini utakacho nikupe uondoke nacho. Yule bwana akatafakari, akasema uridu daba arkubaha, nataka nipate mnyama niweze kupanda, nitembee mitaani safari yangu, nataka mnyama wa kupanda. Na huyu anayeomba ni mtume Mwenyezi Mungu, sio mtu wa kawaida. Anayeombwa ni rais daula. Ni kama mtu hapa akienda kwa rais wa nchi anaambiwa unataka nini tukufanyie? Asema nataka mnyama nipande, labda farasi au punda au ngamia niwe napanda. Mtume akamwambia haya, mtafutieni mnyama mumpe huyu bwana. Akasema tena, taka chengine unataka nini? Akasema nataka mbwa ambaye atakuwa analinda ile mifugo yangu hivi, nilikuwa nafuga fuga mbuzi na kondoo majangwani huko, nipate na mbwa mkali analinda wale wanyama wangu. Mtume akafikiria, kaambia jamani, Yeye ni mtume, ni kiongozi, mtafutieni mbwa mzuri mumpe. Akapewa. Sema ehe, wataka nini tena? Akasema nataka na jaria, mfanyakazi ni khadama, atakuwa nyumbani ananipikia, anakamua maziwa, anafua nguo, atanisaidia. Pale Mtume alishindwa kuvumilia, akaona nimeshampa three choices, nimeshampa ikhtiyari mara tatu, sasa nikupe kitu, taka utakacho mara tatu. Mtume akamtoka maneno ambayo dakika yetu ya leo muhimu sana, akasema aajibta an takuna mithla ajuzi bani Israil, hivyo unashindwa kuwa kama bibi kizee wa Bani Israili, unashindwa kuwa kama bibi kizee. Bwana huku nyuma kaondoka, lakini masahaba ikawa kauli ile ya Mtume imewakaa katika vichwa vyao kutaka kujua ma ajuzu bani Israili, huyu mwanamke ni nani ambaye Mtume kama yule bwana unashindwa kuwa kama yeye? Wakamfuata bwana Mtume akamuuliza, ni nani mwanamke huyu ambaye umesema anashindwa yule bwana kuwa kama yeye? Mtume akamwambia, hakika Nabii Yusuf alipokufa alizikwa katika nchi ya Masri. Alipokuja Nabii Musa alitaka kuwatoa Bani Israila Masri kuwapeleka kwao walipokuwa wanakaa mwanzo Yerusalemu kule sehemu nyingine, lakini walipokuwa wanataka kuondoka wakapotea njia, wakawa kila wanapoona hawajui kwenda wapi. Nabii Musa akajua kwamba hapa kuna kitu lazima tunakosea sisi. Akawaambia, nyie kuna kitu gani mnakosea? Mbona kuna kitu hakiko sawa? Wakaulizwa maulamaa wao, huyu mtume wa Mwenyezi Mungu anataka kutusaidia kupeleka nyumbani kwetu, kuna nini, kitu gani kinamzuia? Maulamaa wakasema hivi, Nabii Yusuf alipokuwa anakaribia kufariki alitupa wasia na ahadi, akatuambia hivi, mtapotaka kuhama hapa kurudia nyumbani kwenu, msimsahau na mimi mnichukue. Tutakuchuaje? Kuchukuaje tutakosha kufa? Akasema naam, chimbeni kaburi langu, mtoe mifupa yangu, muibebe pamoja nami mkanzike huko kwetu. Basi ahadi ile haikufanywa, ndio mnataka kuondoka na hamjamchukua Nabii Yusuf. Kwa hivyo ndio maana njia hamuioni. Nabii Musa akatoa fatwa hii. Sasa tufanye nini? Wakasema wale wa jamaa, akasema sasa tukasema ile kaburi liko wapi? Wakaulizana kila pahala, hakuna anayejua. Mwisho wakakumbuka kuna katika ile generation, ile jini iliyokuwa wakati wa Nabii Yusuf, kuna mtu mmoja tukabakia, tena mwanamke, tena kizee, tena hajiwezi. Twende. Nabii Musa akasema, ukienda kwa yule bibi akamwambia, mama, tumekuja sisi tuna matatizo, mimi ni Musa. Musa, Musa gani? Musa mtume. Ah, mashaallah, tumefurahi sana kukuona mtume wa Mwenyezi Mungu. Unasemaje Musa? Akasema nataka utuelekeze lilipo kaburi la Nabii Yusufu. Yule mama akasema baba, ninajua, lakini na mimi nina ombi kwenu. Kwa hiyo mtakutekelezea ombi langu na mimi nitakutekelezea lenu. Nabii Musa akamwambia, sali sali, sema unataka nini na mama? Yule mama akasema, nataka kuwa na wewe peponi, uridu murafaqataka fil janna. Mimi mama anasema nataka kuwa na wewe peponi. Nabii Musa akaona, huyu mama namna gani? Watu wanapigana jihadi, wanauawa kwa ajili ya pepo. Watu wanasali kucha mpaka miguu inavimba kwa ajili ya pepo. Watu wanasafiri, wanaacha wake zao kwa ajili ya pepo. Watu wanafanya kila balaa kwa ajili ya pepo. Pepo ni ghali, silatu arrahman, kama Mtume alivyosema, inna silata arrahman ghalia, pepo ni bidhaa Mwenyezi Mungu ni ghali sana. Watu wanasoma Qur'ani kucha nzima, wanahifadhi Qur'ani miezi chungu nzima, miaka kwa ajili ya pepo. Wanatoa chao, watu wanatoa mali yake mamilioni kwa ajili ya pepo. Mtu anaacha kila chake, anakwenda hija kwa ajili ya pepo. Leo wewe mama, tunakuuliza nini kaburi na Yusuf eti ndio husemi mpaka nikuambie kama na Yusuf. Nabii Musa jambo hili kwake lilikuwa zito. Kabla hakuamua na kujibu, Jalla waala, Allah jalla waala akampelekea Nabii Musa kalimullah, ewe Musa, mwambie huyo mama ombi lake nimelikubali. Sallu ala nabii. Musa biriha, mwambie huyo mama kwamba ombi lake mimi nimelikubali. Yule mama akaamua Mwenyezi Mungu akukubalia. Nabii Musa alikuwa kidogo Mzito mgumu mgumu kidogo, sio mtu mwepesi mwepesi, bali vitu vidogo vidogo. Yule mama sasa akamwambia, basi twendeni. Akawapeleka mpaka pahala fulani kuna maji maji hivi, akawaambia chimbeni. Wakachimba pale, wakakuta mifupa ya Nabii Yusuf, wakaichukua wakaenda zao safari yao. Sasa mahali ushahidi ni kwamba Mtume alimwambia yule binti, unashindwa kuwa na himmatul alia, unashindwa kuwa na vita, unashindwa kuwa na mtazamo, unashindwa kuwa na akili kali, unashindwa kuwa na fikra ya kufikia jambo muhimu, unakuja kuomba punda, unakuja kuomba mbwa, unashindwa, unakuja kuomba mjakazi. Punda ungemwomba jirani yako angekupa ukapanda, mbwa ungetafuta mtu wake angekupa ukachukua, mjakazi ungempata. Mtume wa Mungu anakuambia salni u'tika ma tasha, utaka punda kaifa nda. Wewe vipi? Wewe mbona mtu huna vision? Haya maneno Mtume ni taswira kama unavyoelezana. Sasa ndugu zangu Waislamu, Mtume ametupa vision hapa kwamba sisi tusiwe na mtazamo finyu kama watu wa leo tulivyo. Tunapotaka jambo kwa Mwenyezi Mungu tuwe na vita, tuone mbali. Huyu ni Mwenyezi Mungu tajiri wa matajiri. Imekuja katika hadithi ya Al-Imam Tabarani vile vile, anasema idha la al-Imam Bukhari, idha sa'altum Allah, Mtume wetu anatuambia mtakapomuomba Mwenyezi Mungu aljanna, pepo, fasaluhu alfirdaus al-a'la, muombeni pepo ya hali ya juu. Hapana kuomba pepo ndogo ndogo hivi, omba pepo ya hali ya juu kabisa, ile ambayo ya mitume na manabii na wengine, omba ile. Haya maneno Mtume wetu, idha sa'altum Allah aljanna fas'aluhu alfirdaus al-a'la, ombeni pepo ya hali ya juu kabisa. Ndivyo Mwenyezi Mungu anapotaka sisi. Katika hadithi nyingine Imam Tabarani anasema, Mtume anasema inna Allaha yuhibbu maali al-umur, Mwenyezi Mungu anapenda mambo makubwa makubwa, mambo makubwa makubwa. Kama yetu vizuri, unapendeza, tafuta mke mzuri kabisa, unapendeza kabisa, tafuta nyumba nzuri ukae, tafuta chumba kizuri, tafuta gari nzuri, tafuta kitu gani. Na huku upande wa dini vile vile, swali witri rakaa 11, swali sunnatul wudu kama hivi imeingia, swali tahiyatul masjid imeingia, swali kablia, sita hizi sasa hivi unapiga mara moja katika hivi. Ndio Mungu anapotaka, anapenda hivi. Inna Allaha yuhibbu maali al-umur, Mwenyezi Mungu anapenda mambo makubwa makubwa. Usiridhike na vitu duni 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 hivi. Al-Imam Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi anasema hivi, ittafaqa, wamewafikiana al-uqala min al-umam, wenye akili katika nyumati zote wamekubaliana vipi? Kwamba man arada raha taraka raha wa man arada ni'ma taraka ni'ma. Anayetaka mambo mazuri mazuri hivi lazima kwanza aache mazuri ajapate baadaye. Unataka kusoma elimu, acha usingizi, wacha uvivu, wacha kulala ovyo, wacha kuwa mjinga mjinga, utapata elimu. Wataka utajiri, wacha kulala alfajiri, amka ufanye kazi, usiseme nimechoka, hangaika, utapata utajiri. Man arada raha taraka raha, man arada mafasil, ataka mambo makubwa makubwa, fala yarda bisafi al-akhir, asiridhike kutoka safu ya tatu ya nne, aje mbele hapa nyuma imam. Mtume anasema hivi, lau taalamuna, kama mnajua, ma fi safi al-awwal, yaliyomo mazuri katika safu ya kwanza. Mtume akasema watu wangegombana safu ya kwanza, lakini who cares, nani anajua? Ndio kwanza mtu anakuja na kama pembeni, wewe sogea huko, kwa kwanza hiyo, wewe sogea huko, yeye anakwenda wapi? Anaangalia kwenye tena, sasa kama chini ya tena apate upepo. Huyu mtu duni na atabakia kuwa duni mpaka atakufa duni. Sayyidina Umar radhiallahu anhu anasema hivi, inni la akrah, mimi nachukia kumwona mtu ambaye kwamba hana hima, hayuko mbele katika dini wala dunia. Nachukia kumwona mtu kama hivi, hayuko mbele ya ile hima, hana hima katika dini wala dunia. Yeye katika dunia dhaifu, chakula chake hiki mtupu, anaishi bala dhiki kabisa, na katika dini vile vile akiingia hapa kubidilisha, kubidilisha, hana kablia, hana baadia, hana sunanudhui, hana chochote, akirudi nyumbani kalala, hana qiyamul layl, hana Qur'an, chochote, alafu eti ataka pepo. Ala inna sil'ata arrahman ghaliya, Hakika bidhaa Mwenyezi Mungu ndugu zangu, hatuwezi kuipata kwa kuridhika na vitu vidogo vidogo vya chini hivi. Masahaba wakati Mtume alifariki, Mtume kaacha Uislamu uko katika Maka na Madina na pembezoni mwake, lakini kwa sababu ya himmatun alia, ile himma ya juu kabisa, wakaueleza Uislamu mpaka thuluthi mbili ya ulimwengu. Achilia mbali ya Arabuni yote walikuwa mpaka Asia, wakaja mpaka Spain, wakaja mpaka Iran, Azerbaijan, Bukhari kule kwao, sijui gani kote, mpaka Urusi kote kule Uislamu. Kwa sababu walikuwa na vita, wangesema tumeridhika kwenye Uislamu, tusingepata Uislamu. Sielewi sio Uislamu. Mtume anakuambia hivi, anasema kwamba majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, hawakai watu katika nyumba katika mji wa Mwenyezi Mungu. Watu hawa kwa nini? Yatluna alquran, wanasoma Quran, watadadarasuna baina, wanafanya darsa. Kuna mambo makubwa yanatokea, ila hafat, Mtume anasema malaika wanakuja kuwafunika, yaani malaika wanawafunika, rehema tunawafunika, malaika wanaombea dua, na kila nukta wanaombea dua, na Mwenyezi Mungu anawapa peace of mind, as-sakina nazalat fihim as-sakina. Mwenyezi Mungu anateremshia utulivu wa moyo katika nyoyo zao, wanakuwa na kitu maalum katika roho Allah amekiingiza. Leo tuangalie ndugu zangu, nani anakea? Tukataka kuambiwa kuna hadhara hapa, kuna darsa hapa, kila mmoja anatafuta viatu vyake anaondoka kama kwamba hajui. Alafu huyu anakuja siku ya pili, kinauma kichwa kinaniuma, kisikuume vipi kichwa wakati kina maji na shetani watupu. Rehema katika Qur'an hukai, anarudi nyumbani kwake, mkewe na mashetani, malaika pandisha, huyo na kadha, huyo na kadha, balaa moja kwa moja. Kumbe dawa ni ndogo tu. Dawa ilikuwa ukae chini ya darsa ya Qur'an tukufu. Allah jalla waala kaahidi kwa msemo wake, anakumiminia utulivu. Na katika nyumba yako vile vile Mtume akasema, inaposoma Suratul Baqara mashetani wanakimbia. Lakini leo watu who cares? Ndio kama watu wanakimbilia katika waganga wa kienyeji, si kwa nani kwa nani kwa nani, sababu hawajali watu Waislamu wa leo. Ni kwa tabu moja kwa moja. Wazee wetu waliotangulia walifahamu haya, ndio maana kila mtaa utaona kuna msikiti na kila msikiti una nyumba za wakfu, kwa sababu walikuwa wanakimbilia mambo ya kheri. Leo anasimama na imamu anasema zamani labda kuna lungu bado kutolewa, kila mmoja anageuza uso na kwenda wake, alafu ataka pepo. Ndugu zangu, alhimmatul alia ndio mwenendo wa mitume. Kuwa na mtazamo mkubwa ndio mwenendo wa mitume wote na ndio mwenendo wa watu wema. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wetu awe kama wao, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Muhammad, kuwa na subira kama walikuwa na subira wale mitume wakubwa waliokuwa wakubwa, ndio mfano wake, kuwa kama wale. Yaani hapo ulipo unatakiwa uwe na visha. Na mimi nataka siku moja na mimi nisimame pahala hivi ninaswalisha na kisha inanitoka pale, labda surati Baraa, Baraatullah rasuli albaraa, ile surati Tauba naitapika, maana ushaifadhi utakuwa au wanapita kwa maana mimi natamani kuna siku nikaipahala hivi niteremshe qafu wa Qur'an al-Majid mpaka mwisho hata 30 ndio kichwani mwangu natoa hivi. Huu ndio mtazamo wa Kiislamu. Unalala na himmatun alia, unaamka na himmatun alia. Kesho alfajiri mimi nikiamka tu napiga aludhui, napiga tahia, napiga kablia sita ninapata, alafu napata mbili za fardhi. Hebu jaribu uone kama Mwenyezi Mungu atakuwafikisha. Lakini watu wamelala, watu hawana habari kama hizi, watu wamekuwa nyonge, wamekuwa tajiri, wamekuwa watu wa chini kabisa. Abu Bakar radhiallahu anhu, sahaba wa Mtume mkubwa kabisa, kila mtu anajua, lakini ukubwa huu hakupata hivi hivi ndugu zangu, aliupata kwa sababu alikuwa na alhimmatul alia, mpaka Allah akamjibu thani ithnain idh huma fil ghar, ndio yeye kataja katika Qur'an kwa sababu Allah. Siku moja bwana Mtume katika hadithi maarufu sahihi alikuwa anataja mambo ya peponi, akasema inna fil janna babu rayyan yadkhulu fiha saimuna babu jihad yadkhulu fiha almujahiduna. Anasema katika pepo kuna mlango unaitwa Rayyan, wanaingia ndani yake waliofunga. Kuna mlango wa jihadi, kuna mlango wa sadaka, kwa sadaka nyingi anaingia pale. Kuna mlango wa kitu gani, kuna milango ya amali tofauti, kwa hodari katika amali ile unaingia pale. Abu Bakar akamsikiliza Mtume, kisha akamwambia haiwezekani mtu kuingia milango yote hii. Ndugu zangu, sisi pamoja na Mtume anataja wasful janna, asema kuna mlango wataingia watu wa peponi unaitwa Rayyan.
Kuna mlango utaingia unaswali sana usiku na mchana unaitwa kadha. Kuna mlango utaingia uswali jihadi kadha. Wale wanafanya mambo yale sawa wataingia usiku. Pepo kama mnavyoijua. Abubakar akasikiliza akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mwenyezi Mungu, hivi haiwezekani mtu na katika milango yenyewe sio unaingia unakutaka wewe, kuna malaika wanaita majina, fulani fulani ingia katika mlango wa nini wa Rayyan, fulani fulani katika mlango wa jihadi, fulani fulani mlango wa Qur'an, fulani nenda kule. Sasa mpaka nikauliza, haiwezekani mtu kwenda katika milango yote hii? Ndugu zangu, angalia himma aliyokuwa nayo. Hakuwa katosheka na mlango labda wa kufunga, la kala wa muda. Hakuwa katosheka na mlango labda wa Qur'ani, la. Hakutosheka na mlango wa jihadi, la. Anataka milango yote ingie. Hadhihi hiya alhimmatu al-aliya, hii ndio himma hali ya juu kabisa. Mtume akamwambia sema inawezekana, wa arju an takuna dhalika, na ninatarajia wewe Abubakari ndio utaingia milango hii. Ndugu zangu, mnafahamu sio alhimma al-aliya? Umeona Bakhresa na mamilioni ya pesa mwezi, lakini usiku analala. Utakushinda naye usiku simama. Yeye kaswali rakaa mbili saa hii rakaa nne, akaswali rakaa tatu witri, wewe simama usiku piga 11 witri, na piga 8 au 20 kiamu layli, maliza lako. Halafu ukiamka asubuhi uko mchezo vizuri, matajiri watu hao watajiri, na pia tuko vile vile katika mambo yetu. Hapo una himmatul alia. Lakini ukitosheka na hizo rakaa mbili au tatu au nne, ndugu yangu, bado wewe ni katika watu dhalili sana mbele Mwenyezi Mungu, na utakuwa hutotoa mlango wote kwa sababu huna hima ya juu kabisa. Mmoja katika masahaba akiitwa Rabia bin Ka'b al-Aslami, Rabia ibn Ka'b al-Aslami alikuwa kijana mdogo mdogo, akimpenda sana Bwana Mtume mpaka akahama Maka kwenda Madina kwa sababu ya kumpenda Bwana Mtume. Basi akawa yeye maskini hana kitu, anakaa pamoja na Mtume na masahaba na nini, watu wakiondoka wote anabakia mlangoni kwa Mtume. Wewe mbona huondoki? Nataka nikutumikie katika wakati ambapo watu wote hawapo. Pengine usiku utataka maji nitakuchotea kisimani, pengine usiku utatamani kitu kadha nitakutafutie, pengine kuna shida itakufika usiku hakuna watu, mimi nipo. Rabia akawa kajia kila siku yeye anakesha pale mbele katika nyumba ya Mtume, anapitia pale jambo ambalo Mtume atampa peke yake, watu wote hawapo. Mtume analiona lile jambo, na Mtume ni mwingi wa fadhila. Kuna siku akamwambia, ya Rabia, taal, njoo Rabia. Rabia, tamanna alayya ufi kama tisha. Leo Rabia, mimi nimetamani sahaba wangu kukutumikia wewe. Na haya ndugu zangu yako yako sio na hivyo. Maamuma kumtumikia imamu na imamu naye huwatumikia nani? Ndio mambo, ndio Uislamu. Mkono wa kulia unakosa kushoto na kushoto unakosa kulia. Na ndio maana watawasau bisabri, watawasau bilhaqi, watawasau bisabri, ai usika bittaqwa wa tusini bittaqwa. Maimamu sisi sio kama tunaambiwa vile vile. Tumeelewa jamani? Siku umeniona mimi nimekaa pahala kipo labda hivi na shekhe vipi leo mbona tuelewi? Kwa nini bana hapo ulipokaa unaona njia mbaya? Ulikuwa unapitia sio uchome kujitie ndani. Hata mimi nitakulipa bwana wewe, nasubiri dalala hapa. Jamani tunaelewana? Umemwona ukapatikana na kitoto kidogo dogo hivi. Mbona haelekei kwa mwanao la mkewe? Shehe vipi imekuwaje? Akajibu, huyu mwanafunzi wangu. Tumeelewana eh? Imam naye anaambiwa kwa lugha nyingine. Uislamu sio kama Ukristo unakwenda kudumu kwa baba. Uislamu shekhe binadamu na vile anaambiwa vile vile shekhe ndivyo hivyo. Labda nikutolee hadithi moja kabla sijamaliza mpate kucheka na kujua kwamba watu lazima waambizane. Zamani walikuwa watu wakipanda katika jahazi wanakwenda katika kupeleka mizigo. Jahazi inatoka Zanzibar ukachukua Unguja inakwenda Mombasa, au inakwenda Tanga au inakwenda Pemba. Sasa likifika kule yule nahodha ndio mtu mzima wale walikuwa wadogo wadogo wale ndio wafanyakazi mastoa. Wakifika pale wanamwambia jamani, nyinyi wewe nakujua wewe, tahadhari, mji huo wa watu hatari, ukichukua kwa mtu huku watakutia madhara kadha kadha kadha. Tahadhari jamani, watu wanashuka katika meli wanakwenda kuchezea katika mji, wananunua vitu wako wanarudi, kawaida hii.
Nafikiri mnanifahamu sana. Mbona mnakuwa kama mnafahamu mnifahamu? Sasa siku hii wamefika pale, nahodha akawaambia watu wake, jamani vijana, shukeni mkapumzike, mkatembee tembee mnunue vitu, lakini tahadharini huko, watu wa mji huu wabaya, mara wanamroga mtu, wanachukua mke wake au mtoto wa mtu, tahadharini. Watu wakatoka. Tunaondoka saa ngapi? Nani nahodha, tunaondoka hapa saa 1 usiku. Kwa watu wakatoka pale, wanakwenda shughuli zao, kutafuta supu, kutafuta nguo, kanzu, wanahangaika mjini watu. Imefika saa 12 kuingia katika meli, wanaingia mmoja mmoja mmoja. Saa 1 kiza kinakaribia kuingia, ilikuwa kitu usiku unachelewa. Imamu nani nahodha haonekani. Jamani, nahodha kwa nahodha kwa nahodha kwa kuondoka, muda wakati unaondoka kutakuwa mawimbi, mara unasikia ula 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 ula, mtu anafukuzwa kama kibaka, kikiri kikiri kikiri, mshike mshike. Ni mkwaje? Wanafika pale ile jahazi na nahodha karuka kama Bruce Lee hapa mpaka huko kapiga toba kaingia ndani ya jahazi, toa nanga, toa nanga, toa nanga, watu wakaondoka. Nahodha anapumua, utafikiri sijui kwa bwana na mlango. Nahodha, ilikuwaje leo? Watu wakoma, usije tena. Vipi nahodha? Mambo makubwa vimeuliwa. Kwa nini tueleze? Inaonekana sana kuwa mjini mtu wa mtu bwana, lakini nahodha wewe tuambie sasa kwamba makosa yenu nyinyi. Makosa yenu nyinyi. Sisi makosa gani bwana? Sisi tumerudi mapema kusudi. Makosa yenu nyinyi. Makosa yenu nyinyi. Nitakwambia kwa nini? Kwa sababu mimi nilikwambieni nyinyi mnapokwenda angalia msiku wake za watu, lakini hamjaniambia mimi. Sitaelewa kitu. Hata makosa yenu nyinyi hajaniambia. Tumeelewana eh? Kwa almuhimu ni kwamba Uislamu watu wanaamini. Kwa hiyo Rabia ibn Ka'b al-Aslami akafikiria na inakuja hii aya hii, pana masheikh na maimamu, imam akipata mkijidrisa masheikh wengi mzima, lakini pale wakikutana pamoja patatakiwa mtu mmoja awe kiongozi swalishi, yule ndo Allah anasema watu wema wanataka kama vile imama. Has it ever happened to your head something like that? Hal khatar fi balika? Hata siku moja nilikuwa nakusikia akilini mwako kwamba natamani siku moja na mimi niwe mkubwa kuliko maimamu, nataka niwe mcha Mungu kuliko kwenda, lakini nimekata hivi, natamani mimi nikifa nife katika sijda, natamani nife katika kusoma Qur'ani, natamani nife nimekuwa na udhu, natamani siku moja nisome Qur'ani usiku moja juzuu 10, natamani siku moja nisimame dakika 20 nyumbani kwangu, natamani nisome, natamani. Has it ever happened to you? Anasema ndugu zangu, hakuna ndugu yangu, ndugu zangu, kweli huko tumeridhika na rakaa zetu mbili, خلاص. Baadhi ya rakaa mbili kaondoka, na witri rakaa tatu kamaliza. Watu wema hata siku moja, ndugu zangu, watu wa hivi hata siku moja. Man arada al-mafakhir, anayetaka mambo makubwa kwa Mwenyezi Mungu, fala yarda bis-safi al-akhir, hata siku moja haridhiki kwenda kukaa nyuma hata siku moja, hata siku moja. Nimalize kwa kuwa muda umekwenda sana, kwamba maagizo ya Mwenyezi Mungu na maagizo ya mtume wake na mafundisho ya watu wema. Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alayhi anahadithia mwenyewe kama msema Ibn Kathir kwamba anasema mimi nilikuwa dhalili, nikatamani niwe na kitu, nikafanya kazi mpaka nikaona changu Umar anapendeza, sasa boy kabisa ana chake na kitu. Nikatamani niwe kiongozi, nikawa kiongozi pale mtaani. Nikatamani imara, nikawa kiongozi wa ile mamlaka sehemu yetu. Nikataka sasa mimi niwe khalifa, nikawa khalifa wa waumini. Na sasa natamani niingie peponi, na inshallah nitaingia. Omar ibn Abdul Aziz he was nothing, ilikuwa kitu maana lolote, lakini ile himma ali aliyokuwa nayo na vita, anasema mimi nafsi yangu inataka mambo makubwa makubwa, nilitaka niwe na kitu nikawa nacho, nilitaka niwe kiongozi pale mtawa, nilitaka niwe kiongozi wa mtaa nikawa, nilitaka niwe amiri nikawa, na mwisho nilitaka kuwa khalifa wa Uislamu wote, na Mungu akanipa vile vile, na natamani niingie peponi, inshallah nitaingia. Hivi ndugu zangu, ndio tunapotakiwa tuwe. Usiridhike na vitu dhalili dhalili. Mwenyezi Mungu hajaumba watu dhalili.
Hata siku moja. Mpaka Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, mtume wa Mungu, mtume anasimama kucha usiku, anasimama mpaka miguu inavimba, bado anamwambia wewe kuwa kama wale wa hodari zaidi. Na katika mambo ya kusaidia, ndio moja ya kusaidia, jitahidi kuwa na marafiki ambao wako juu yako katika dini na elimu. Jitahidi kuwa na marafiki waliokuwa juu watakusaidia. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghada wal 'ashi. Muhammad, pumzika, jiweke nafsi yako pamoja na wale ambao watu wa jiji wanaomba Mwenyezi Mungu asubuhi, mchana, usiku, wa Mungu. Kuwa ukiingia msikitini kama hivi, ingia, piga rakaa mbili sunnatul wudhui. Usikae kitako, piga rakaa mbili tahiyatul masjid. Usikae kitako, piga rakaa mbili kablia. Hapo ndio kae kitako unasikiliza darasa. Hapo unapata rakaa sita. Ukifanya kama hivi siku 10 tu unakaa sitini. Uko wapi bila Mwenyezi Mungu? Uko wapi bila Mwenyezi Mungu? Ama kama ndio utakuwa unaridhika hivi ndugu yangu, siku ya Kiyama Mtume akasema mazala nasi yataakharuna, watu watakuwa wanachelewa chelewa na wanakaa mpaka siku ya Kiyama na wanafufuliwa mwisho mwisho huko, mwisho mwisho huko. Kwa nini unatakiwa uombe pepo kubwa? Mtume akasema kwa sababu ukikosa ya mtume utapata mashahidi, umepata mashahidi utapata watu wema, umepata watu wema utapata mashahada. Mwisho unakuja pata daraja ya juu kabisa ambayo hujaidhania. Lakini ukiridhika na vitu vidogo vidogo utakuwa umeishi dhalili na mwisho utakuwa kadhalika. Inshallah naomba nisimamie hapa, lakini tujue Mwenyezi Mungu atuambia wasabiqu, kimbilieni mkashindane katika mambo ya kheri. Kile jambo la kheri unaloliona kwa mwenzio, wewe sema mimi nitakuwa juu yake. Uwe na khera, uwe na wivu wa mambo ya kheri. Abdullah ibn Amr aliambiwa na Bwana Mtume, huyu unaswali. Mtume alimsema huyu kijana mzuri sana huyu, kama ingekuwa na swali usiku. Basi tangu siku ile Abdallah anasema maneno yale Mtume akanichoma moyoni. Ina maana nini? Mtume alisema si ndugu kabisa usiku. Kuanzia siku ile akawa kila siku usiku anasali, kila siku, kwa sababu ya ile definition ya uzuri wa mtu bila Mwenyezi Mungu. Kwa ndugu zangu, katika hadithi ya Hanzala hii ya mwisho, Hanzala alitoka nyumbani kwake, hadithi hii vile vile, anakwenda kwa Bwana Mtume, anafika nafaka Hanzala, anakwenda njiani, kwa Abubakar njiani. Abubakar akamuuliza, mala nakuona nini mahmum, nakuona kama umechanganyikiwa, haiwan nini na nini, kitu gani? Akasema bana, mimi naona nimekuwa mnafiki. Wewe Hanzala, wewe mujahidi kadha kadha kadha, unasoma Qur'ani kidinga hivyo kwa hapana bana. Kwa nini? Nasema kwa sababu nikikaa nyumbani nikikaa na watoto wangu na nini, roho yangu inakuwa inaridhika, naona kama ndio nishafika. Lakini nikiwa mbele ya Mtume nakuwa hima ya juu, nitasoma Qur'ani, nitafanya jihadi, naona kama nimekuwa mnafiki. Abubakar akasema kama ndio hivyo na mimi ndio vile. Twende kwa Mtume, kwenda kwa Mtume. Ya Rasulullah, wakamwambia tunajiona kama tumekuwa wanafiki. Kwa nini? Kwa sababu tukikaa nyumbani hima inakuwa ndogo. Mtume akamwambia hivyo ndio hali inapokuwa, kwa sababu ingekuwa hali mliokuwa nayo kwangu hali ile ile mkiwa majumbani kwenu, basi mngekuwa kama malaika mkitoka majiani la safahatkum ndani, malaika wanakuja kwa kwenye mkono, kwa sababu nyinyi kama malaika kama wao popote pote. Mtume akasema nini? Lakini saatun fa saa, saa kwa saa, time after time. Watu wenye fikra ndogo wakadhani hivi kwamba time after time maana yake ni kwamba kuna wakati mwingine nenda kaja katika basi upige toba ukishakuswali saa kwa saa. Wakati mwingine nenda kilago kacheze kera, ukishaswali sasa saa kwa saa. Wakati mwingine nenda kacheze karata saa kwa saa. Sio maana yake saa kwa saa. Badilisha, umeswali sasa hivi kwenda nyumbani, chukua Qur'ani, saa ya Qur'ani sasa hivi. Imekuja usiku, saa ya qiyamu layl, simama kwa usiku qiyamu layl. Imekuja alfajiri, saa ya kusema mke wako, mtoto mke wako. Imekuja asubuhi, saa ya kuswali tena. Saa kwa saa, maana yake al-ibada baada al-ibada, ibada baada ya ibada. Unaingia mlango wa Qur'ani, unaingia mlango wa qiyamul layl, unaingia mlango wa kadha kadha, mlango wa kila mlango unaingia. Ukiridhika na amali ndogo, ndugu yangu, wewe utakuwa ni mnafiki. Muislamu wa kweli hata siku moja haridhiki na amali ndogo.
Mwenyezi Mungu anasema nini? Anasema hivi, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salah qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Wanafiki wanajidhania wanakuwa wanamfanyia Mwenyezi Mungu ujanja. Sifa kubwa ya wanafiki ni kwamba wanaridhika na mambo madogo kidogo kinatosheka. Akimaliza hapa kitafanya mambo matatu sana sana sana, kamaliza tena anafanya hivi kama anapiga organ au anapiga ngoma piano. Sasa nende wapi wewe vipi bwana? Mungu anakuja namna hiyo bwana, mbona una adabu? Tabia unafiki hiyo. Wanafiki Mwenyezi Mungu akawasema kwamba wao hawamtaji Mungu ila kidogo. Ama Waislamu wanaambiwa wazi kabisa, ya ayyuhalladhina amanu udhkuru Allaha dhikran kathira. Waislamu, enyi waumini, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, sio kidogo. Ndugu zangu, naomba nisimamie hapa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam wal 'afwa.
Jazakallah khair. Inshallah, leo ametupatia Azhar maana kalima. Huyu ni mwana Azhar mzee, na kuna watu walikuwa wanafikiri Sheikh Abdallah mwana Azhar, yeye mwana Azhar na amepata pia ijaza kutoka Azhar. Ndugu Waislamu, hatuna mengi ikiwa kama mwenyekiti wa umoja huu wa vijana na wahitimu waliosoma chuo kikuu cha Azhar nchini Misri, pamoja na wale ambao wamemaliza kupitia hapa katika tawi letu la chuo cha Islamu nchini Misri. Tunashukuru sana nyinyi ambao mmeshirikiana na sisi katika mhadhara huu. Tulikuwa na wahadhara wawili, wale ambao walikuwa ya mwanzo bila shaka wamepata faida, na wale ambao waliotoka basi niwaambieni kwamba hamjatoka. Mtakosa ikiwa mihadhara hii imeanza tangu tarehe 9 mpaka tarehe 19, na tutahitimisha jambo hili kubwa la kihistoria kwa mara nyingine kufanyika kongamano litakalohusiana na kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasomi hao wameamua maulidi yao iwe katika hali hii. Wamemaliza wakaamua kutengeneza mada hizi ambazo ni zenye kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam na tarehe 20 katika ukumbi wa Karimjee kuanzia asubuhi saa 4 mpaka saa 8 tutahitimisha pale. Kesho nafikiri tumejaa ratiba hii. Kesho tutakuwa Masjid Birika na Sheikh Zaharani Mamba atakapoelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye afisa ustawi wa jamii wa kwanza duniani. Ikiwa yeye ni afisa wa ustawi wa jamii ambaye aliweza kutengeneza jamii katika kila sekta, aliwezaje kufanikiwa kuwatengeneza vijana alioishi nao? Aliotengeneza vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam na ustawi wa vijana. Tusikilize hawa mashehe watakuwa kuelezea mada. Siku inayofuata Sheikh Abdul Qasim atakuwa Kionga Maongeni, ataelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam na ustawi wa wazee. Mtume aliishi na wazee, aliishi na vipi? Aliwatengenezaje wazee hawa? Lakini mwisho tutakuwa pale Makonde, watakuwa ndugu wawili hawa, Dada Hafiz na Hussein Hafiz, kila mmoja atakuwa na mada yake. Lakini pia Masjidi Kisumu, Sheikh Salum Maunda, Mtume katika Qur'ani, na Jumamosi tutahitimisha mihadhara hii kila leo. Siku tunachokitaka ndugu zangu, njooni tuwasikilize, tushirikiane kuweza kusikiliza mada hizi ambazo kutoka mabwana. Kwa hayo machache, mimi niseme kingine, tuwashukuru pia wadau wetu hawa ambao wametushiriki sana.
Vitabu hii lazima tuonyeshe tofauti. Yule anayekuja mwanzo kukaa, kuna watu wamekuja sasa hivi wameona kuna kitabu, jamani, kitabu kipatikana wapi? Kimekwisha. Kwa njooni katika mihadhara hii, hawa ndugu zetu tunashirikiana nao taasisi ya TANU wameprinti vitabu, na kwa sababu sisi lengo letu ni kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamejitolea kuprinti bure na wakatuomba kijawe bure pasina thamani yoyote kwa wale ambao wenye kuhudhuria katika mhadhara. Hivi vitabu tulizoona kwa ni vizuri, ina rangi ya mwananchi, ni vizuri. Hivyo ndugu zangu, tusiende kuviweka katika maduka tukawa ni wenye kutazama amani yake. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jua la rehema liliongoa nyoyo zilizokuwa gizani. Hao wanawake ndio walikuwa wanatafsiri ilikuwa kwenye lugha ya Kiarabu, wakatafsiri kuja kwenye lugha ya Kiswahili, tukawaomba wadau waiprinti, na sisi tumekitengeneza kwa kuwakabidhi bure. Tunachohitaji ni mtakusoma inshallah. Kuna machache tunamshukuru uongozi wa sasa ambao umetukaribisha na hatuna kuwalipa zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ufikishe na awapee kila la heri. Naam, na mihadhara pia inaendelea kwa mfano hapa na tutakuwa Masjid. Kwa hiyo inshallah kuja kule watakuwa na fursa wale ambao watakosa kushiriki naye hapa inshallah. Billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maneno ya Mtume akamwambia, nipe muda kidogo nifikirie nini cha kutaka kwako. Unaweza kudhani kwamba labda atataka aozeshwe mtoto wa Mtume Fatima, labda atataka apewe imamu kama tunavyotaka vijana wengi sasa, labda atataka sijui apewe kitu gani, labda atataka Mtume wa Mwenyezi Mungu amwombe dua amujabu dawa, yapo yote hayo. Lakini hapana, Rabia alipokuja akamwambia, ya Rasulullah, atamanna murafaqataka fil janna, natamani nione peponi. Mtume akashika kidole, nataka nione wewe peponi. Ndugu zangu, angalia vision aliyokuwa nayo sahaba mdogo, kijana angetaka mambo yote, angetaka kwa Mtume, angetaka apate mke, apate nyumba, yote angetaka. Na alikuwa maskini, alikuwa katika sahabu sufa, katika wale watu maskini walikuwa wanakaa msikitini wanasubiri wagaiwe, na pengine wanalala na njaa siku mbili au tatu. Wa maadhalika hakuangalia dunia jamani, kaangalia akhera. Kaangalia nini? Kaangalia akhera. Anamwambia bwana Mtume, Mtume akamuuliza, nani kakufundisha hivyo? Akasema, mimi mwenyewe nimeona kwamba duniani riziki yangu Mungu kaniandikia, nikikosa leo nitakula kesho, leo nikikesha kesho nitalala, lakini kuna akhera, kuna kiyama, kuna kuhesabiwa, kuna kusimamishwa, kuna kuadhibiwa, kuna sirata, kuna kadha kadha kadha, mimi nitakuwaje? Sasa ndio naomba uniombee hilo kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu zangu, hapo tumwangalie namna gani hima iliyokuwa kubwa ya bwana huyu sahaba wa Mtume. Kama Mtume alikuwafundisha kwamba mtakapoomba pepo, ombeni pepo ya hali ya juu. Ibn Abbas sahaba wa Mtume, na Mtume ni kijana. Wakati Mtume anafariki, Ibn Abbas anahadithia mwenyewe, anasema kwamba aliwaita vijana wenzio akamwambia, jamani nyie, kuanzia sasa twendeni tukajaze tukakae misikitini kutafuta elimu. Mtoto mdogo hata hajabalehe, wenzao akamwambia, bwana wewe bwana, mambo chungu nzima ya watu kutafuta elimu. Akamwambia naam. Kwa nini? Akasema ili tupate kuwa maulama baadaye. Wakamwambia wewe namna gani bwana wewe? Wewe unafikiri kuna Abubakar, kuna Umar, kuna Ali, kuna Talha, kuna Saadi, kuna Saidi, kuna Muadhi, kuna Yasir, kuna Ammar, wote kwa nini mualim miongoni mwao. Akamwambia naam, mimi ndio mtazamo wangu. Wa fi'lan, baada ya muda miaka 34 tu, wale wenzi wote waliocheza pamoja wale, huyu kawa mkulima, huyu kawa najjar, huyu kawa si kazi gani, huyu kazi gani, yeye kakaa msikitini pale, wale wote wanakuja kupiga goti kwake kuuliza maswali. Huyu anauliza Qur'ani, kuuliza hadithi, kuuliza kitu kadha, wote wale aliwaambia kwa twendeni tukasome. Huyu anafanya kazi ya ukulima, kaja kuuliza zaka yangu mtoto waje, huyu anafanya kazi kadha, wote wanakuja kupiga goti pale katika majlisi yake, kuonesha namna gani himma kubwa walikuwa nayo. Ndugu zangu Waislamu wa leo, katika jambo ambalo tunalikosa ni hili la kuwa na mtazamo hali ya juu, kuwa na ghera na wivu wa maendeleo, kuto kujikisia. Katika siku moja, ndugu zangu, kuna masaa Waislamu, nimalize mada yetu, tunatakiwa tuwe na mtazamo wa hali ya juu kabisa. Mwenyezi Mungu alipowasifu watu wema katika Sura Al-Furqan aya 63 alianza kusema hivi: wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana. Akaendelea Allah 64, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70, anataja wasfu na hali za watu wema, anataja sifa na characteristics za watu wema, wanakata, anataja sifa zaidi ya 10 na mwisho asema hivi: walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Mwisho kabisa, na wale ambao kwamba wanapoomba dua wanasema hivi: rabbana hab lana min azwajina, ya Allah, tupe kutokana na wake zetu na watoto wetu, qurrata a'yun, cha kuturidhisha nafsi zetu tukawa tumestarehe. Lakini waja'alna lilmuttaqina imama, utujalie tuwe viongozi kwa wacha Mungu, sio viongozi kwa Waislamu, la, sio viongozi kwa waumini, la, viongozi kwa wacha Mungu. Maanake hali hii daraja kubwa kabisa, ndugu zangu, kapita mtu kama Muislamu, kapita kama muumini, kapita kama mcha Mungu.
Unaangalia Al Kheri Online TV. Unaangalia Al Kheri Online TV.